Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Hamisa Mobetto na Kalima Story, au Kalima Story na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto na Kalima Story ni washikaji ambao wanasapotiana kwenye mambo tofauti tofauti, mambo ya kibiashara, mambo ya kumtangazia labda kama ametoa ngoma yake, Kalima Story ana promote vitu kama vile na kumsifia, na Hamisa manake anatoa chochote, anapata ila bando kwamba bana nitangazie kitu fulani, maisha yaweze kuendelea kama kawaida. Sasa Kalima Story amekuja kumposti mwanadada Hamisa Mobetto akiwa huko Nigeria. Tunakumbuka kama tunavyofahamu mpaka sasa bado yuko nchini Nigeria, na juzi aliweza kuposti akiwa na Korede Bello. Si jina kidogo nichanganyaga, Korede Bello, msanii kutoka Nigeria. Jana pia akaonekana na wasanii P Square na watu tofauti tofauti akiwa huko nchini Nigeria, na watu wasema kwamba du, Hamisa anapiga hatua, Hamisa anajitahidi sana, ni mpambanaji. Asivi tena kafikia hatua ya kwanza kukutana mpaka na kina P Square, wakati kuna wasanii wakubwa hapa Tanzania wa kike wana majina makubwa hawajui kupata nafasi ya kukutana na P Square. Unaona Peter P Square, Peter Square, anajitaga Peter Square, umeona. Sasa anakuambia kwa Hamisa ni mdada ambaye anapambana na hakati tamaa. Kalima Story amekuja kuposti ile clip ambayo yupo Hamisa pamoja na Peter wa Peter Square, kusema kwamba yani Hamisa Mobetto anafanya mambo makubwa ambayo haya ex wake anaogopa kuyafanya. Baada ya official Alikiba ni zamu ya Hamisa Mobetto, mambo ni moto. Unaona Kalima Story alivyomsifia kwamba yani Hamisa Mobetto anafanya mambo makubwa ambayo haya ex wake anaogopa kuyafanya. Baada ya official Alikiba, kwa sasa ni zamu ya Hamisa Mobetto, mambo ni moto. Lakini Diamond, nikukumbushe tu Kalima Story ashaye kutoa ngoma na wote hawa wawili, maanake kipindi bado kundi lao halijavunjika, aliwahi kufanya nao kazi kadogo do akadogo kale kidogo go akidogo kile, ngoma ambayo ilienda viral sana kwa kipindi hicho, iliweza kuhit sana, ilikuwa kama vile 2016 kama sijasahau, 2016 huko kuelekea 17, 16 16 hivi kwenye mwezi wa kama sio wa 8 hivi wa 7, unaona. Kwa hiyo Kalima Story kusema kwamba ex wake anaogopa kuyafanya mambo haya, Diamond ashafanya sana, Nigeria ashachafua, yuko vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, Kalima Story comment zao zimekuwa ni nyingi sana hapa, watu wamesema wanampinga, wanasema Hamisa kikweli unajituma, ni mfano bora wa kuigwa. Anasema kwamba kupiga picha na hao mbululu ndio mambo makubwa, sio? Acheni chuki, unaandika mambo ya kijinga sana Kalima Story. Eti kwamba kupiga picha na hao mbululu wa Nigeria ndo kuwa na jina, ndo kuwa mkubwa. Acha ujinga, wanaandika mambo ya ajabu ajabu. Hao ni mashabiki, huenda ni mashabiki wa WCB. Wanasema kwamba hongera sana, umeandika vizuri, mjibu vizuri. Anasema kwamba nimecheka sana, hili ni jitu mishamba, kupiga picha na wakina Fandesele wa Nigeria ndio mambo makubwa. Acha ushamba Kalima Story. Anasema kwamba hao wanarudia mambo aliyofanya Diamond, hakuna kitu kikubwa hapo. Anasema kwamba wanawake wa Nigeria ni wababe, ngoja asishike wanaume za watu huko atatolewa jicho, mimi nawaambieni. Unasema kwamba ndio unataka nini kisebengo wewe? Unasema kwamba ulifikiri umesema mtu wa maana. Unasema kwamba Kalima Story acha upuzi, mambo gani makubwa unayofanya? Unasema kwamba huoni kama wanafanya marudio, Mondi alifanya nao miaka 5 iliyopita, alafu unaongea nini wewe? Unasema kwamba Hamisa kumbe naye ana watu kama mzee Mpili. Du, Hamisa nimemkubali kwa connection. Anasema kwamba ukute connection kapewa na ex wake Diamond Platnumz, alafu anaanza kuongea mambo ya kipuzi kama hayo. Anasema kwamba kumbe wewe Kali ni mjinga hivi, eh? Kumbe hujui Diamond kama ashakufanya nao kazi wote wawili. Wanasema kwamba acha ujinga, Diamond ameimba nao zamani sana wakiwa bado ni wa moto, sasa wameshachoka, amewaachia kina Alikiba na Hamisa Mobetto. Watu wana maneno jamaa, WCB mtakuja kuwaua watu kwamba Diamond ashafanya nao kazi kipindi bado wa moto, asivyo wamechoka, amewaachia kina Hamisa Mobetto ndo waimbe nao. Unasema kwamba acha ujinga, Diamond hawezi kumlinganisha na hawa kina Hamisa na Alikiba wako. Anasema kama kupiga picha tu yameshakuwa mambo makubwa, ukute kamwomba Alikiba muunganishe naye walahi tena. Anasema kwamba hapo atatumika siku tatu mbili, siku mbili tatu hivi, basi nyota inakuwa angavu. Anasema kwamba hiyo kazi achia Diamond, uendelea na mengine.
Kama huyu Peter pacha wake ni Rude Boy alifanya kazi na Kiba, sio? Nasema kwamba watamtumia alafu watamwacha. Nasema kwamba hana jipya huyo jamani, sisi ndo tunamjua. Sema Rokole njoo hapa umchome mtu, uchome watu moto. Nasema kwamba naona Hamisa ampa Peter kukamilisha uadui. Nasema kwamba we Kalima Story unakunywa wanzuki nini? Mbona sasa hivi unapenda kuandika madudu madudu tu yasiyokuwa na kichwa wala mguu? Yaani utasema taila hivi, hata sikuelewi kabisa siku hizi imekuwa page yako imekuwa ya ajabu ajabu, naandika vitu vya ajabu ajabu ambavyo havieleweki. Nasema kwamba Hamisa anaimba kama anaongea, unampa promo mshamba mwenzako, sio? Unasema kwamba ayo matrako kayaongeza ili wa Nigeria wampende, tutakoma tu jamani. Unasema kwamba sasa anaimba nini naye huyu? Anaimba nini sasa unayemsifia? Mbona hajui chochote? Anasema kwamba mazoea sasa hayo jamani, unataka tununue Rolls Royce nyingine ya mtumba ili kuzima ex wangu. Anasema kwamba collab na P-Square kwa sasa ni sawa na kibongobongo ukapige kazi na Inspector Harun ambaye ameshachuja kwenye game. Anasema kwamba haya wanaoyafanya Diamond alishafanya miaka 7 iliyopita. Diamond anapiga mahesabu, ndio maana kawaacha mbali sana. Nyie mnaenda kufanya collab na hao wasanii, Diamond alishafanya nao miaka 7, lakini kama vile miaka 5 tu. Sasa hivi 2021 alifanya nao mwaka 2016, kwa almost miaka 5. Anasema kwamba kumbe wewe ni tahila hivi wewe. Anasema kwamba kaka Diamond kashamalizana nao hao watu hao, hatuna naye tena issue, ila namuomba asije akakuzalisha na wewe, maana atakupa mtaji wa kamera. Wanasema collab gani tena na P-Square jamani? Wanasema kwamba hebu tuseme ukweli, anajua kuimba kwa sababu nyimbo haieleweki. Ni ushabiki tu na anatafuta mtoto wa tatu huyu. Wanasema kwamba wewe hujielewi, Diamond ashapiga hizo revo miaka mingi sana. Unaongelea Mondi gani wewe Kalima Story? Hebu kaa kimya. Huyu mwingine anasema kwamba tuo ya kupiga picha au mambo gani makubwa ambayo unasema wewe Kalima Story? Anasema kwamba mpaka sasa sijapata. Okay, utapata. Anasema kwamba piga okay, matangazo. Anasema kama upo Dar, Arusha, Mbeya, okay. Anasema kwamba mnapromote visivyopromotika. Raisi anawaambia, lakini nyie hamtaki kuelewa, huyo hajui kuimba. Sasa mambo makubwa kupiga picha na wasanii wa Nigeria au kafanya kitu gani cha kufanya tumwaminie kama ni mtu mkubwa? Anasema kwamba utakoma chuchunge yuko Nigeria. Tutakoma jamani, Hamisa asije kutuletea corona jamani, huyo mtoto maana du anajiachia sana na Nigeria. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo sitapita nayo, na kama wewe ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku. Chao.